Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Bwana, kumbuka bwana, kwenye maisha ya urafiki kila mtu anakuwa na rafiki yake. Na katika rafiki huyo tuna tabia nyingi. Kuna mwingine ukiwa rafiki yako kila Jumapili anaenda klabu kutumia fedha yake, si ndio? Kuna mwingine haendi klabu wala haendi disco, ila ukimwambia bwana kuna shughuli sehemu fulani lazima akusindikize. Iwe msiba, iwe sherehe. Sasa bwana, mimi na ndugu yangu bwana mpaka tukampa jina la Aliminyama.
Ndio.
Yeye Aliminyama bwana tulikuwa tunaishi naye pale kitaani. Lakini Aliminyama muende shughuli ya aina yoyote. Iwe ngoma mtoto anachezwa, iwe hakika, iwe ya, yani in short tu kwenye furaha furaha. Huyo lazima saa ya kurudi arudi na nyama. Kumbuka sisi tupo wote.
Nakusikia
lazima arudi na nini? Arudi na nyama. Yaani kuna muda mwingine si mpaka tu jamaa atakuwa anatumia kizizi. Sisi wengine wote tunaenda kwenye shughuli, lengo kwenye shughuli tunaenda kufurahi. Lakini mwenzetu tunakutana anapata fursa, anapata vipi yali? Yaani kama kwenda kula mtakula mtafanyaje, lakini mwisho wa siku kurudi nyumbani lazima arudi na nyama.
Ndio.
Mpaka tukasema jamaa huyu atakuwa anatumia dawa. Sio kweli, yani wapishi kiasi kwa muone huruma eh. Haiwezekani. Na akirudi akimaliza kula lazima aje kutangaza pale mtaani. Msinione hivi bwana, mimi nikaenda kwenye shughuli zangu, mimi najua jinsi ya kuingia kwenye mashughuli, sisi tuna kismati. Nyinyi mnaenda kwenye shughuli mnavaa vaa lafu lafu. Mimi naenda napendeza, ndio maana mwisho wa siku unarudi na nyama wapi? Nyumbani. Basi maisha akaenda akaenda. Yaani jamaa hata kwenye msiba akaenda kwenye msiba tunajua tu ana huzuni. Yeye mwenzenu anavuta timing. Tasema leo hawezi kurudi na nyama, leo hawezi kufaulu huyu. Utasikia baadaye nakupiga simu, mdogo wangu, uko wapi? Ah, bwana niko maskani, nakuja hapo. Vipi ulifanikiwa? Ah, nisharudi na nyama na nishakula na nishamafanyaje? Nishamaliza. Basi bwana siku tukakaa, mjomba wake akaja pale mtaani kwetu, bwana Alimnyama anataka kuoa. Tukamwambia mjomba, sikiliza. Sisi hali tumekuwa naye, tunamfahamu Aliminyama. Hiyo swala la kuoa kwa sasa hivi tunaomba umwache, hamna. Mimi alim dadangu kaniachia mtoto, naelewa alivyoniachia. Na mpaka hadi anasema anataka kuoa, acha tu nimridhishe mjomba wangu afanyaje? Aoe. Je, barua mshapeka, barua mshapeleka. Basi bwana, sisi tukabidi tu support kwa sababu hakuna mchango wote.
Ndio.
Bwana sawa. Kumbe barua ishapelekwa huko. Sasa tukatajua mahali. Ali hawezi, hana kibarua kama sisi wenzake. Tukachanga changa, tukaenda kupiga mziki sehemu. Shabani Ngola akatupigia simu, bwana nataka nipeleke mziki wapi? Chanika, naombeni support yenu kwenda kufunga funga sound. Tukaenda mpaka na ndugu yetu. Kufika pale tukafunga funga mziki, mziki ukakusanyika kwenye sherehe, tunajua tena kila mtu ana raha zake. Aliyekunywa kanywa, aliyependeza kapendeza. Ndugu yetu kama kawaida yake.
Ndio.
Ndugu zangu kama kawaida yangu. Ambapo nikimaliza zangu naingia zangu chaka. Nikamwambia chaka maana yake nini? Wewe umekuja kwenye shughuli umekuja kufanya nini? Umekuja kushangaa, umekuja kupiga picha. Mimi nishakula nishapendeza hapa, cha msingi muda wa kuondoka lazima niondoke na nini?
Bwana harusi.
Na nyama.
Aliminyama huyo.
Wewe aliminyama, yani hawezi kukubali kwenye sherehe lazima aondoke na nyama. Basi kikili kikili mwanangu pale kachukua bodaboda lake, alipoondoka mimi hatujui. Ikafika kesho yake bwana mjomba akatoa, bwana leo tunaenda kwa wako kupeleka mahali. Sasa bidi bwana harusi naye aende kidogo akaonekane. Bwana ndo huyu. Bwana tukachukua noa yetu tukapendeza mashati meupe, kanzu tukavaa, lova kanzu, lova suti, tuko kama watu nane tukaingia kwenye Alphard. Rrrr, mpaka pale Ulongoni. Unapajua Ulongoni Dr. Kumbuka?
Napapata vizuri.
Ni kufika pale Ulongoni kama unafika lelini hapo kwa mzee Taima kwenye kisima cha maji hapa. Maji mashine ya maji pale tukapaki. Kufika pale tukaingia zetu ndani, bonge la jomba mzee kajiwekeza. Mtoto wake hakika alikuwa peke yake ndio huyu anataka kumuozesha, amwandikishe mali zake maana kufa kwa haja. Na wazee siku hizi wanapenda watoto wao. Tumeingia mule ndani bwana, tumekutana na bibi harusi. Bibi harusi mzuri tujapo hatujaanza kumwa lakini kapendeza. Unajua mtu anaenda kuolewa lazima akae ndani asingue na kina mataliki. Tunaingia pale ndani bwana, mzee katuambia bwana, karibuni mwanangu, nadhani mmeleta barua na mmeleta mahali. Mimi naamini mpaka mmeonana mmependana. Sasa ikabidi aitwe mama mkwe ili aje kumsalimia nani? Mkwewe. Unajua tena kuna mila na desturi. Mamangu kufika pale ghafla kazimia. Vipi kwani kuna nini? Au kachezea umeme kapigwa shoti? Mama dakika mbili kaamka, mkwe kaanza kulia. Ah, mama unalia nini? Abi sasa tutoke nje sisi wageni, baba baki na mkewe. Mke wangu unalia nini mbele za wageni na mmekuja hapa lengo tumtambulishe mtoto wetu anataka kuolewa. Mume wangu nimefeli mimi. Nimefeli mimi mume wangu. Umefeli nini? Juzi mimi nilienda kwenye shughuli na mimi nilienda kama mpishi. Huyo kijana ambaye anamuoa mwanangu na mwanangu mjamzito katika kupika pika chakula nilimpakulia minyama, kijana kala nyama. Kala kuku na mayai yake.
Unasema?
Kala kuku na mayai yake.
Mchezo wa redio.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.